Nam, karibu sana katika Darubini Wikendi Michezo. Mimi ni Art I Lemuka. Huku mashindano ya mchezo wa hoki ya kuwania kombe la klabu bingwa Afrika yakikaribia, timu za Kenya zitakazoshiriki katika mashindano hayo yanaendelea kunoa makali yao tayari kabisa kuwakilisha taifa hili kwenye mashindano hayo ya Afrika. Mashindano hayo yataandaliwa hapa Nairobi baina ya tarehe 13 na 19 mwezi huu katika uwanja wa Sikh Union hapa jijini Nairobi.
Timu tatu bora katika ligi kuu za wanaume na wanawake zilifuzu moja kwa moja kuwakilisha nchi katika mashindano hayo ya bara Afrika. Timu za Butali Warrior, Kenya Police na Western Jaguars zitashiriki katika mashindano ya wanaume, ilhali timu ya Scorpions ya chuo kikuu cha Strathmore, Blazers na Kisumu Lakers zitashiriki katika mashindano ya kinadada. Butali Sugar Warriors na Kenya Police zilinyakua nafasi ya kwanza na pili kwenye ligi kuu ya wanaume mtawalia msimu uliopita.
We've always been ready for this, and thankfully it's here. So we want to give our local base here something to be proud about. So we've stepped up since we've come here. The intensity has been good.
Timu ya Butali imeendeleza rekodi yao ya ushindi kwa miaka 4 iliyopita katika ligi kuu ya wanaume na ina matumaini ya kuandikisha matokeo bora kwenye mashindano hayo ya Afrika.
We have a big pool of players to choose from. I can't say reinforcement per se, but we are bringing in some players who have played for us before and have played in the Olympics.
Kenya Police kwa upande wake ilishiriki katika mashindano hayo mara ya mwisho mwaka 2016 wakati Kenya ilipoandaa mashindano hayo uwanjani wa City Park.
We are trying to sharpen on our striking part and the defensive. Most of the time you can see we don't concede a lot, but the problem we are having, the most undoing, it's the scoring part. So we are trying to work on that so that we can polish. Then when we go to the competition, we are well off.
Timu hiyo ilimaliza ya pili baada ya kufungwa mabao 3-2 fainalini na timu ya Eastern Company ya Egypt. Huku kukiwa na mabadiliko kadhaa timuni, wana matumaini kwamba watanyakua ubingwa wa Afrika mwaka huu.
Mendo itapatikana kwa polisi. Yeah. Kama sio number 1, number 2. Lakini mpaka tupate mendo.
Kenya Police ilishinda taji ya vilabu ya Gold Cup mwaka uliopita baada ya kushinda Exchequers ya Ghana mabao 2-1 fainalini katika uwanja wa Sikh Union hapa Nairobi.